Mwanzo kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana So far, lakini tunaona mapokezi ni makubwa, vipindi, lakini pia mwamko wa vijana, watu ambao wageni wameonyesha kupokea kwa ukubwa.
Sana. So good, yeah. Kabisa. Sahihi.
Una furaha kiasi gani kuona ndoto yako ambayo ulikuwa unaifikiria sasa imepata?
Kwa kweli mimi nimejisikia faraja kwa kweli. Na bado. Ndio kwanza kama umenipa chai nimeonja tone. Bado. Yaani glasi imejaa bado. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, lengo langu ni kumuinua kijana. Hii ni sauti ya kijana. Kwa hiyo na ndio kama nimeanza, tunaangalia wapi tunaweza tukaboresha zaidi ili tuwe bora zaidi. Kwa hiyo saa hizi tujiandae. Na pia nilikuwa naangalia ni wakina nani ambao vijana wanatamani kujifunza kwao. Kuna watu wengi sana ambao wako inspired na vijana. Kwa hiyo miongoni Wema vijana wanampenda na wanataka kujifunza. Unajua watu tunapenda kusikia yale mabaya tu, hatutaki kujifunza ile flow ya mtu alikotokea. Na ukiifuata ile flow ya mtu alikotokea inaweza ikukupa majibu mazuri ya kujifunza na kupata kitu kipya. Kwa hiyo mimi leo nimefarijika kwanza kumpata Wema na kukubali. Ilikuwa kazi kumweleza Wema kama na nilipomweleza tu maono yangu na nini, akasema wow kaka, this is the best place for me. Wema sio mtangazaji, Wema na kimsingi hii radio station sio radio ambayo iko kwa ajili ya majungu. Ni radio ambayo inampa content na elimu kijana na bado atapata ile raha anayoitaka. Yaani unapata content na bado unakuwa na ile furaha. Sio kutengeneza zile kiki, sio unanielewa? So tunatengeneza consistency, yani kwamba hata kesho mtu aone kuna kitu anaweza kapata na kesho anapata kitu. Na bado tutengeneze taifa ambalo linajielewa. Unajua sasa hivi maadili yamemomonyoka. Kwa sababu unakuta mtu tunatumia platform zetu hizi kupotosha jamii na mwisho wa siku tunaiharibu jamii. Kwa hiyo mimi nataka hii ni kumjenga, kumkuza kijana. Akitoka hapa na ile busara, hata huko anakoelekea tutakuwa na jamii. Sasa hivi maadili mengi unaangalia vijana wenzetu, yani unamuona kijana saizi ukimwangalia hata unaona kabisa huyu hata ukimwachia mkeo hawezi kufanya chochote. Sio, unanielewa? Ni kwa sababu tumeharibiwa. Na nikiangalia ni wakina nani ambao wanaweza akawaambia madhara haya ni good, yani ni hao hao ambao wamekuwa superstar kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi hakuna kitu kinachonikwaza kuwa na content kwenye media ambazo namharibu nani? Kijana. Tutakuwa na taifa la namna gani? Mimi mnajua mimi napambana kuwa kiongozi, na ni wakina nani ambao watakuwa wasaidizi wetu kama watu wote watakuwa wameshaharibika? Kwa hiyo ndio maana lengo langu sasa ni kumtengenezea kijana platform ambayo itamuongoza katika maadili na bado atapata kila anachokihitaji, atakuwa na furaha na kila kitu.
Okay. Ni ngumu kwa vijana kama wewe kuthubutu kwenye industry ya media na kuweza kutoboa, as umeonyesha taa kijani kwa ishara nzuri kwamba unafanya vizuri. How hard was it?
To be honest, hakuna kitu ambacho kizuri kitakuwa. Najua Bongo 5 imekuwa familia muda mrefu. Nimepitia hard time. Hard time. Nachomshukuru ni Mungu. Nashukuru wazazi wangu kuni encourage. Hasa my mom amekuwa akiniambia kama una nia njema ya kuwasaidia vijana wenzako, never give up. Na mimi sijawahi kukata tamaa. Kama nilivyosema hapa, Mungu anajua kesho yetu. Tunachotakiwa kuonyesha ni juhudi yetu tu basi. Yaani kuna watu wengi wanakatisha tamaa. Wengine ambao unawategemea wewe msaada kwako, lakini ndio wanakukatisha tamaa. Kuna wengine mpaka na viongozi wa serikali baadhi. Unanielewa? Unajua kuna mambo mengi, unajua sometimes tukiyaficha kama vijana, na ndio maana mimi nasema kitu kimoja. Tutakiwa tuwe na vijana ambao wanajiamini, wanaweza kusubutu na kupambania kwa ajili ya vijana wenzao na kuunga mkono juhudi za serikali. Tunaamini Mheshimiwa Rais wetu anapambana namna gani aweze kusaidia taifa lake. Sio, unanielewa? Na mnaelewa hata sisi tumetokea kwa taifa, kwenye familia ambayo hiyo hiyo tulikuwa tunamuona mzee anapambana kwa ajili ya taifa lake. Na hivyo hivyo mama anapambana kwa taifa. Kwa hiyo ukija kuona hata unapitia changamoto, wakija unajua tukija nje kwenye media huku we are good. Lakini tukirudi inside we are more than devil. Sasa tu kuna mambo huko tunakoelekea, kuna mambo mimi nitakuja tutakwambia bana wewe hutufai. Sio, umeelewa? Wewe unatupotosha. Alafu ukijua ukitoka nje unaonekana kama mtu mwema unasaidia. No. Kwa hiyo nimepitia mambo magumu. Magumu sana. Kuna kipindi hapa kama mliona ilikata kabisa. Sio kwamba nimekata mimi. Sijua nimekatwa na watu. Yaani mtu anakuja anakata umeme. Anakata kila sehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni consistent ambayo ina siri nyingi. Lakini nilifocus na my vision. And I'm alone.
Yani I'm alone. Hakuna mtu aliyesema, hakuna mkopo, sijui ukienda hata kukopa bank wanakwambia huna collateral. Ukienda kukopa kwa watu wengine wanakwambia huna sifa. Lakini nilipambania ndoto ambayo leo at least naiona imetimia. Kwangu mimi nimejiona ni faraja sana. You can't see. Niliweza kupoteza mpaka kazi yangu ya serikali kwa ajili ya kupambania hili jambo. Sio, umenielewa? Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Mungu, nimevipata vyote. Nimepata kazi yangu na bado nimepata ndoto yangu. Na ndio mwanzo wa kukomboa vijana. Naambia vijana wenzangu tushirikiane. Tukiungana, tukabaki na maadili yetu ya Kitanzania, tutakuwa na taifa jema. Hawa rais zetu wanaondoka. Ukatae usikatae. Structure ya Mungu iko wazi. Unaanza zero, unazeeka. Kuzeeka ni kufa. Sasa wewe ambao watoto wanaoachwa, mnaachwa watu gani? Generation ipi inajengwa? Mataifa ya wenzetu yanatengeneza generation ambao wamepredict, yani wameproject kwa zaidi ya miaka 100. Sisi tumetengenezwa kesho kuwa taifa la hovyo. Si unajua? Sasa kusipopatikana vijana ambao wa kuelimisha, jamani, sio kwamba huyu anapoharibika haikuhusu. No, inatuhusu wote. Mimi leo nataka kuwa labda kiongozi, nataka kuwa mbunge, kwa siku nikapata kanema, si unajua? Nakuwa na nani wa msaidizi wangu kama wote wameharibika? Na vijana tunakuwa yani tunachekelea. Kwa ni lazima tusubutu kukata, yani hakuna nchi inayotaka wewe mzaane, haipo. Na tunaficha mengi yani. Hakuna nchi ambayo inakuona wewe inajua kabisa mna uchumi wa madini, mna kila kitu, si ndivyo? Halafu inataka yani muongeze generation. Sio unajua haipo. Kwa itatengeneza strategic. Mimi nimeona mengi, nimeenda nchi zao, nimeona vitu vingi sana. Na wakikuona kijana bright wanataka kukuharibu, kukupa pesa ili uje uharibu taifa lako. Kwa mimi nimeona kabisa ni nini cha kusaidia. Siri nilionayo ni kubwa, ni kuwajenga vijana. Na hakuna kitu kingine, ni kuwatafutia voice. Najua ni ngumu huko tunakoenda, lakini ndio sauti yenu. So naelewa, sitaondoka mapema mpaka nitimize lengo. Ever. Kwa hiyo ni sauti yenu. Mimi napata magumu, lakini nyinyi hamtojua. Lakini mwisho wa siku nasema ni sauti yenu. Na tushikamane. Tuombee taifa letu, tukemee viongozi wa hovyo. Nani anakemea? Ni vijana wenzetu. Tumsaidie mama kumuonyesha sisi ndio taa yake. Ukiangalia historia baba wa taifa alivyoanzisha taifa hili, kwa sisi ambao tunasoma vitabu, alikuwa anajua vijana ndio wanaweza kubadilisha nchi, kwa sababu vijana ndio taifa lao la kesho. Si unajua? Kwa unakuta mkuu wa nchi anapopambana, si unajua nani wa kumsaidia? Ni sisi vijana. Sasa vijana unakuta watu ndio walamba lips. Si unaelewa? Hatuna kitu kesho. Lakini kijana unapomwona mheshimiwa anapambana, na kijana usipokuwa muoga, ukipambana tunaibua yale maovu. Inawezekana kuna wasaidizi wengine wazuri kabisa na wengine ni wabaya wachache, na tunawaona, tuna evidence zao, lakini kijana hasemi. Nani anaharibikiwa? Ni sisi. Kwa hiyo hii ndio sauti ambayo nimeitengeneza na nitawafundisha namna ya kutetea haki. Si unaelewa? Kwa ajili ya kuitetea taifa letu. Sisi ndio kesho. Miaka 20 ijayo, mimi sasa hivi na 31 sijui. Nahitaji miaka 30 ili nifikishe umri wa viongozi wangu. Nafikaje? Lazima tufike wote. Kwa hiyo mimi kwangu leo nimejisikia faraja sana. Faraja sana.
So baada ya radio kuna TV, kuna nini?
TV tuna tayari tuna broadcast license. Niliona nikamilishe media house. Tuna vitu vingi vitakuja. Tuna radio, tuna kila kitu. Yaani vitu vyote ambavyo vijana vinawahusu, entertainment, matamasha. Ndio naanza naingia mtaani. Utaniona tu mtaani. Usinitake, unitake, utaniona mtaani. Na hii si nisemeje? I don't have money but I have vision. So naelewa vision is more than money. We kuwa na hela, mimi na kesho. Na focus na kesho. Na chomwaje silaha huku pembeni, lakini kesho. Na anayekuvizia kukutegea kifua mbele, ukimwangalia hana muscles hizo. Ukimwangalia kwa macho utamuogopa, lakini ukimface unakuta ni upepo. Kwa hiyo mimi nimepita, nilikuwa nafikiri kuna sehemu hapa sitapita, lakini nimepita. Na I'm alone. Hii haina ukoo, haina partnership, ni alone.
Umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo kama mimi kijana mwenzenu nimesubutu. Media, unajua Dar es Salaam kuwa na frequency. Hakuna frequency. Kuinunua tu is a lot of money. Lakini nimenunua hivyo hivyo na nateseka na mambo mengi yanakuja hivyo na mafanikio yanavyozidi utapata vikwazo zaidi hapo.
Okay. Kuna vijana wanaweza kusema mtaji wa kuinvest hivi vyote unaweza kuupata wapi? Na kuweza Yeah, wapo wanauliza kwa sababu kuna vijana ambao wana vision kama za kwako unaosema kwamba pesa sio issue, kitu ni vision, lakini you're supposed to have a capital to establish something like that.
Wanauliza hivyo. Na ndio maana naambia mkitega sikio Furaha FM takufundisha namna ya kupata pesa. Yaani wewe unajua ni pesa ila hujijui. Ila unamzalishia mtu pesa. Hujijui potential yako. So umeelewa? Mimi huwezi kunitumia kirahisi ukatoboa, tunagawana. So umeelewa? Yaani kuna namna nyingi ya kupata pesa. So umeelewa bana? Hata mwizi anaiba apate nini? Pesa. Lakini kuna watu wanamuona. Sio umeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo mtege, mimi nitawaelekeza namna ya kupata nini? Pesa, and the genuine money. Wala vijana wengi tunapata tamaa. Narudia tena. Nilipopoteza ubunge mimi, nilipoteza kila kitu. Nilipoteza kazi, nilipoteza kila kitu, nikapoteza na wazazi. Si ndivyo? Hata yule ambao alikuwa anamsema labda fulani amepewa na mzee, si ndivyo? Hayupo. Nilianza fresh. Nilipoteza kila kitu, kila mtu ni shahidi hapa. Digital yangu ilikufa, kila kitu. Nikabaki mimi na mshikaji wangu mmoja, mzee mmoja na mhifadhi. Yeye ndo analinda. Tukaanza upya. Tumenyenyuka. Hata hivi vitu hivi vinunua vingine nimevinunua kwa mali akili. So unaelewa? Yaani ubongo wako inaweza kawa zamana ila wewe bila kujua. Kwa hiyo njooni kwangu, endeleeni kufuatilia, mtapata vingi.
So uwekezaji ni kiasi gani umewekeza?
Vinaonekana kwa macho. Hata picha huoni. We leo tu ukitaka ujue redio ulizia hapa da. Bana nataka frequency. Kuna wachungaji ndio wanazichukua. Unajua, usifikiri watu ambao wana online TV hawapendi kuwa na redio. So umeelewa? Kuna watu wana online TV, online radio muda mrefu, wanapenda sana. Lakini uwekezaji wake ni gharama. Especially broadcast, ili uwe na broadcast bora, si unajua ni gharama. Mimi sikuwahi kujua. Mimi profession ni mkemia. So unaelewa, nimebobezi kabisa wa mkemia sasa hivi mambo ya kemia. Lakini nimejaribu tena ladha nyingine. Nimepata miaka 3 na leo nimeamka. Kwa hiyo uwekezaji wake hapa fuatilia utajua.
Sawa, unasema kuna magumu ambayo ulipitia hasa kwenye siasa na kila kitu kikakata katika maisha yako. Tutarajie kukuona tena ukirudi kwenye siasa na kuendelea nazo, kwa sababu unasema zilishaku affect, zimekuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Mtarajie kunisikia sikioni kwenye 90.9. Na ndio maana nakwambia tukae kilinge vijana, si ndivyo? Alafu tuongozane wote. Yaani ukisubiri mimi tu kunisikia huko, si ndivyo? Nataka nyie busara zenu na ushauri wenu. Bana kaka, kipindi kile ulifanya hivi, labda tufanye, nenda, si ndivyo? Lakini nisipoona mimi nimeanza maisha mapya mengine huko. Lakini nisiache yani. Kuna mtu hii naliongea kwa sababu umeniuliza. Naelewa, naheshimu taratibu zetu na mambo mengine, japo hapa sio sehemu yake. Lakini tunaamini katika chama kuna viti maalum, si unajua eh? Na kile kilikuwa kiti maalum. Kunajua kuna viti maalum na kile ni kiti maalum kina mwenye nacho. Kwa hiyo ikifika muda atachukua mwenye nacho. Inawezekana nikawa mimi, lakini hicho ni kiti kilikuwa ni kiti alipewa viti maalum. Si umeelewa bosi wangu? Kwani mzee mwenzi wangu hujui kama kuna watu wana viti maalum?
Kabisa, vipo vitu
Ni kiti maalum, lakini kuna viti vya wapambanaji.
kabisa
Sasa na hata picha huoni, hata historia huioni. Kwa hiyo kuna mtu ana kiti maalum, sio cha kupambana.
Maalum.
Kwa hiyo ukiniuliza nitarudi, kama kuna kitu cha wapambanaji kipo, nitapambana, lakini viti maalum sitaki. Kiti cha kupambana na ndio nimwambia,
Kwa kauli hiyo ina maana umeikatia siasa tamaa.
nielewe vizuri bosi, kuna kiti ndio mtu anacho, au vipi bosi wangu?
Maalum.
Lakini kiti cha kupambania bado. Ndio maana nimwambia vijana, mimi ni mpambanaji, napamba palipo na fursa siiachi.
Pambana.
Kiti cha upambanaji ndio nakisubiri. Kile kiti cha mtu anacho kiti maalum.
Umeelewa bosi wangu? Sitaki kumtaja mtu lakini ana viti maalum vya kupewa. Sio nataka useme.
Umeelewa?
Na nawashangaa sana watu. Muamini mimi ni kijana mwenzenu ambao nilipambana na wana. Si unajua eh?
Kabisa.
Wenye maneno, wenye Yoshua na Isaka, lakini mimi nilienda na vya kwa. Si umeelewa? Mimi nienda na stroke zangu kama furaha. Kwa hiyo jamani, hili lingine ndugu yangu unaniuliza ya nje ya box. Twende kwenye box. Kwa hiyo nafikiri kwenye box tumemaliza. Kwa hiyo nimedokezea tu tusaidiane vijana, twende wote.
Basi tunashukuru sana.
Kwa hiyo kama unafikiri kwenye awamu nyingine ipo, twende pamoja, lakini hili twende pamoja.
Kabisa.
Tuanze na hili ambalo tunalo sasa.
Sawa sawa.
Na muiweke vizuri. Na energy yangu ni kubwa na wanaijua mtoto yatima hade I'm alone but tuko wengi tukiwa na nyie na muenjoy kunipata mimi.
Hadeki.
So umeelewa boss wangu? Umeniuliza namna gani utapata pesa, si ndivyo? Ongozana na mimi. Tuko pamoja. Asante.